Es Salaam Yanga Afrika. Rafiki wangu muda mrefu kweli kweli, na leo hapa napiga naye story kuhusiana na Dar es Salaam Yanga Afrika, timu ya wananchi. Lina bwana, hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni mno.
I'm comfortable while doing interview with you.
Comfortable doing interview with me.
Yeah.
Lina bwana anasifika kwa kuongea Kinyenye. Kwa hiyo leo mimi nitakuwa na kazi kweli kweli. Hongereni sana kwa ushindi, ni timu yenu imemprove kweli kweli na Depu amefunga magoli matatu. Hii maana yake nini?
Ni timu yetu imeimprove kwa magoli ya timu yetu ipo kwenye consistency ambayo yeah.
Eh, mnaendelea pale mlipoishia.
So we are coming, tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo results ya matokeo ya leo, of course I expected them.
Yeah.
Kwa hiyo tunacheza na timu ambayo imeshiriki ndondo, automatically ya ukicheza nayo lazima utaifunga magoli mengi sana, lazima utaona kama ni mkonde wako, utawakifem hivyo. Sisi sio kama wenzetu wanapangiwa timu ya ndondo kule ambayo bora hata hii inajulikana kwenye ndondo, haijulikani hata kwenye ndondo. Wanahaha kupata wanahaha kupata matokeo, wanahaha wanatapatapa huku na huku.
Wamefunga goli mbili.
Sasa unaniambia hapo kuna timu au kuna wacheza na nini serikali?
Lakini pia Lina, baada ya mechi yenu na watani zenu Simba Sports Club, marefari walifungiwa baada ya wanasema kwamba goli lao lilikuwa la halali. Kwa kweli ilikuwa ina maana gani?
Hii haina maana yote, watu yani lolote lisitokee. What I'm dealing with my team.
Yeah.
Yani liwe baya liwakute, liwe zuri liwakute, let it call it a spade a spade.
Yeah.
Let it happen for them. What I'm speaking about today, let's speak the match of today, how I have enjoyed the Women's Day.
Yeah.
Yanga imenipa zawadi nzuri sana ya Women's Day.
Kwa hiyo kwa itakiwa yeye manane ile siku ya mwanamke duniani.
Kasoro goli moja kufika magoli 8. Ikamilike kabisa, but unfortunately enough
Ni mchezaji gani ambaye leo amekuvutia mno kwenye goli saba?
bora Depu kuliko
Tusogeleane.
tusogeleane watu wasisikie.
Wala asisikie. Tunong'onezane tu. Depu bwana amekuwa anafunga sana. Wanasema huu ni mwezi wa Ramadhani na anafunga pia.
Yes, automatically katika kitu ambacho katika mchezaji ambaye tumelamba galasi, we don't need a striker with the time being.
Yeah. Yeah. Depu anatosha.
Tumeshampata Depu anatosha, ameshavaa viatu vya Mayele. Wewe haiwezekani kila mechi anafunga. Wewe ujiulize kila mechi ambayo atacheza akikosa kufunga, yani yeye mwenyewe asubuhi ile huwa mbaya kazi.
Nilikuwa naangalia kwenye vitabu vyangu vya historia, mara ya mwisho Yanga amepoteza mchezo kwenye michuano ya kombe la CRDB Federation Cup ilikuwa ni 2021. Na maana hili ni kombe lenu wenyewe, na nyinyi mnashindaga.
Sisi tunashindaga tangia liitwe, achana na tangia liitwe lilikuwa FA, kipindi hicho kinaitwa sijui Azam nini, tunashindaga.
Eh,
CRDB tunashinda, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kubeba hilo kombe, na bado I think hakuna ambaye ameshabeba hili kombe la CRDB.
eh. Na wameshinda nyinyi ndio mshinda mara nyingi.
Sisi ambaye tangia liitwe CRDB sisi ndio tunabeba tu, ni sisi.
Eh, ni nyie. Eh, ni nyie.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia na ni la kwetu.
Kwa hiyo mmejimilikisha kombe.
Huenda hata udhamini baadaye iendapo panapo majaliwa tukaanza kuweka hata udhamini wetu.
Sasa wanatakiwa uongee na mashabiki wa Kiingereza wa Yanga pale Kongo wakuelewe kwa salamu za leo.
Salamu za leo, I send them to all like women who are fighting, who are hustling.
Yeah. Yeah.
I'm sending for them this cloud station, the 7 goals of Yanga.
Yeah, seven goal. Go. Unaweza kuona kama chache.
Unaweza ukaziona kama chache, zigeuze chapati mzifuturu. Au
Eh, bwana Lina Yanga anakuambia kwamba kama unahisi goli saba ni chache, geuza ya kuwa chapati alafu ukafuturu au ulie nini anasema daku.
ulie ndako.
Bwana, hii ni Kiswaga Media, mpaka wakati mwingine mimi nakwambia asante sana. Jina langu ni